Karibuni katika kipindi hichi cha mahojiano maalum. Hii leo tunaye mgombea wa urais wa Zanzibar kupitia Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Hussein Ali Hassan Mwinyi. Karibuni. Mheshimiwa mgombea wa urais kupitia Chama cha Mapinduzi, mara nyingi hapa Zanzibar mtu anapoteuliwa na chama kikuu kama CCM kugombea nafasi ya urais, watu matarajio yao kwamba huyo anakuwa ndio rais hasa wa Zanzibar. Nini matarajio yako wewe katika ukiingia katika upinzani na wagombea wengine?
Kwanza nianze kwa kusema kwamba nashukuru sana kupata fursa hii ya kuzungumza nanyi na kupitia kwenu kuzungumza na wananchi kwa ujumla wao. Nikijibu swali lako ni kwamba tunayo sababu ya kuamini kwamba chama chetu kitafanya vizuri na tutashinda kwa sababu ya wingi wa wanachama wetu na kwa sababu ya historia tuliyokuwa nayo kwamba chama hiki ni chama tawala, kimeendelea kushika dola miaka yote hiyo na hatuoni sababu kwa nini sasa hivi siwe hivyo. Kwa hivyo matarajio yangu na mimi ni kwamba tutafanya vizuri kwenye uchaguzi na tutaendelea kushika dola.
Unafikiria kuna mgombea yote anaweza kuwa ni upinzani mkubwa kwako wewe ukilinganisha na sifa ambazo wewe tayari unazo katika uongozi?
Niseme tu kwamba Zanzibar inafahamika uchaguzi wake ni kwamba kuna vyama vikuu viwili vikubwa. Siku za nyuma ilikuwa CCM na CUF. Sasa hivi huenda ikawa ni CCM na ACT, lakini bado kuna vyama vingine, na mimi naamini kwa idadi yetu sisi wana CCM na kwa mwamko mkubwa mpya tuliouona baada ya uteuzi wangu, hatuna shaka kwamba tutafanya vizuri kuliko wenzetu.
Sasa wakati ule wa kule Dodoma unajieleza, ulionekanwa kuchukizwa sana na mambo kama rushwa, mambo ya ubadhirifu, uzembe. Nini unatarajia kufanya kupambana na mambo kama hayo?
Niseme tu kwamba dhamira yangu ni kuwaletea wananchi wa Zanzibar maendeleo, na ili uweze kuleta maendeleo kuna vitu mahsusi lazima vifanyike. Moja ni kuhakikisha kwamba mnakuwa na sekta za kipaumbele katika uchumi, lakini pili ni kuweza kuhakikisha kwamba wale ambao wanazuia hayo maendeleo kwa vitendo kama hivyo vya rushwa, ubadhirifu, kutowajibika, uzembe kazini, lazima wadhibitiwe, kwa sababu bila kufanya hivyo yale matarajio ya maendeleo hayatopatikana. Kwa hiyo azma yangu ni kwamba Mwenyezi Mungu akijalia, nikiweza kuchaguliwa kuwa rais wa Zanzibar, basi moja ya maeneo ambayo tutayafanyia kazi kwa nguvu zaidi ni hayo, huku tukipanga vipaumbele vya maendeleo, lakini kuzuia wale wote ambao wana tabia hizo ambazo kwa kiwango kikubwa zinaweza zikazuia maendeleo hayo.
Baadhi ya wahakiki wako wanakuona kwamba ni mtu mpole sana, na kupambana na mambo kama hayo unahitajia uwe na nguvu na kukusudia maalum. Unafikiri upole wako hautaathiri azma yako hiyo ya kupambana na vitu hivi kama rushwa na uzembe na ubadhirifu?
Labda niseme tu kwamba pengine hiyo dhana ni dhana ambayo wanayo watu ambao hawanijui. Mimi nataka niwaambie tu kwamba swala la kupambana na maovu sio swala la mjadala, si swala la kwamba litakuwa au haliwi. Hilo lipo tu, na nilisema katika mikutano yangu ya hadhara kwamba wale ambao wana tabia hizo wategemee kwamba sasa hivi mapambano dhidi ya maeneo hayo yatakuwa makubwa sana. Kama tafsiri ni kwamba nina upole, basi nina upole kwa mengine, nina upole kwa mambo ya kheri, lakini kwa shari siwezi kuwa na mpole hata kidogo.
Sawa. Umeahidi kufuata staili ya Rais Magufuli. Ni mambo gani hasa ambayo unafikiria kwake yeye amekuvutia hata ufate staili yake?
Ana mengi ambayo mimi nimejifunza kutoka kwake, lakini hapa nikitaja machache ni kwamba kwanza ni mfuatiliaji mzuri sana wa mambo yote ambayo ameyapanga. Jambo lolote ambalo linakubalika lifanyike, basi atahakikisha linafanyika na atafuatilia Kisawasawa, kuhakikisha kwamba hakuna anayezuia utekelezaji wa jambo hilo. Lakini la pili ni hili ambalo tumetoka kuzungumza sasa hivi, ni kutowavumilia watu ambao wana azma ya kurudisha nyuma maendeleo, pengine kwa matamanio yao ya binafsi, ya rushwa, ya wizi, ubadhirifu. Kwa hiyo hayo ni maeneo ambayo mimi naamini pia kwamba yakishughulikiwa vyema basi tutapiga hatua haraka sana.
Baba yako alipokuwa rais alikuwa na mtazamo maalum kwa hapa Zanzibar, na ilikuwa ni swala la iktisadi. Tulimwita Mzee Ruksa kwa ile vision yake ya uhuru wa watu kufanya shughuli zao katika mambo ya uchumi. Wewe hasa mtazamo wako ni nini?
Ni huo huo, ni kwamba wananchi wa Zanzibar wanachokitaka sasa hivi ni maendeleo. Na ili tuweze kupata maendeleo lazima tufungue uchumi kwa kadri tutakavyoweza. Sasa kama nilivyosema awali ni kwamba kuna sekta za kimaendeleo za kiuchumi lazima tuzihakikishe kwamba tunazikuza, lakini wakati huo huo ni lazima tuhakikishe vile vile kwamba mazingira ya biashara yanawekewa utaratibu maalumu wa kuwafanya wawekezaji, kuwafanya wananchi wa ndani wote wawe huru kufanya biashara ya halali, huku akihakikisha kwamba malipo yote ya serikali yanapatikana. Kwa hivyo kama alivyoanza Mzee Mwinyi na wakafuata baada yake awamu zilizofuata, lengo ni kufungua uchumi, lengo ni kukuza biashara, lengo ni kuwanufaisha watu kupitia uchumi huo ambao tunaukusudia kuleta.
Zanzibar, Wazanzibari wengi tunatarajia baada ya kupatikana mafuta hali itabadilika sana. Hatua kadhaa zimeanza kufanyika na watu wanasubiri, wengi wanasubiri subiri. Katika uongozi wako wewe hasa utapokuwa rais hapa Zanzibar, unafikiri utatoa msukumo gani hasa kuharakisha shughuli hizi za upatikanaji mafuta?
Kwanza niseme tu kwamba rasilimali ya mafuta na gesi ni rasilimali kubwa ambayo inaweza ikabadilisha kabisa uchumi wa nchi, na Mwenyezi Mungu ametujalia tuna hiyo rasilimali. Kwa hivyo cha kwanza cha kufanya ni kuhakikisha kwamba rasilimali hiyo inazalishwa, lakini kwa manufaa ya wananchi. Kwa hiyo uchumi utakapokuwa kupitia rasilimali hiyo, basi bila shaka mapato yake yaweze kumfikia kila mmoja wetu. Ile impact, yale matokeo ya uchumi wa mafuta yaweze kuonekana kwa wananchi kupitia miundombinu, kupitia ukuaji wa uchumi kwa ujumla wake na kadhalika. Kwa hiyo ni eneo ambalo lazima lina umuhimu kwetu kiuchumi, lakini hatuwezi kubweteka kusubiri sekta moja. Lazima tuhakikishe sekta ya utalii tunaikuza zaidi, lazima tuhakikishe sekta nyingine ambazo ni za uzalishaji bila ya kubweteka ikawa kama vile siku za nyuma ambapo tulikuwa wategemezi sana kwa zao la karafuu. Basi lazima tuwe tuna uchumi ambao una sekta nyingi zinazofanya kazi ili kuweza kuleta maendeleo ya haraka.
Mchango mkubwa tunatarajia utoke kwa wanawake, kwa sababu wao ndo wengi katika jamii na ndo wapiga kura wako wengi wanawake. Ni kitu gani hasa unafikiria utafanya kwa wanawake pale utapokuwa rais wa Zanzibar?
Ni kuwashirikisha kwenye uchumi tu. Mimi nadhani kila raia, whether ni mwanamke, ni mwanamume, ni kijana, ni mzee, ana haki ya kushirikishwa kwenye uchumi. Na wale ambao watafanya kazi, watajituma, watawajibika, sina shaka kwamba watapata manufaa, kwa sababu lengo la serikali yoyote ile ni kuweka mazingira mazuri kwa wananchi wake kuweza kuboresha maisha yao. Wanawake ni kweli wako wengi, ni kweli ni wapiga kura wazuri, ni kweli kwamba vyama vyetu vinategemea sana nguvu zao, na kwa maana hiyo ni ushirikishwaji wao mia kwa mia kwa kuwekea mazingira mazuri kwa wale ambao wako kwenye sekta binafsi, lakini kuhakikisha pia kwamba ndani ya serikali hawakosekani.
Vijana pia wana matarajio mengi, wanasema sasa tutapata rais sio shikamoo, wanapata mtu ambaye yupo karibu na rika yao. Wao unaweza kuambia nini?
Kauli ni ile ile kwamba vijana nao wawe tayari kushiriki katika uchumi. Vijana wawe tayari, serikali itafanya kile inawezekana kuwakia mazingira mazuri. Kwa hiyo yule atakayewajibika, yule atakayejituma, basi bila shaka maisha yake yataboreka. Lakini vijana wako katika maeneo mbalimbali, sekta mbalimbali. Kuna maeneo ya usanii kwa mfano, kuna maeneo ya michezo, kuna maeneo kadhaa. Hata wale wasomi kuwatengenezea fursa ili waweze kuingia katika maeneo wanayoyataka na maisha yao kuyaboresha.
Tuna swala hili la Zanzibar, watu wengi wanaitizama kwa mitazamo mbalimbali. Mheshimiwa, wewe ni mtazamo wako ni upi hasa? Ni Zanzibar ya aina gani unayoitaka? Kwa mfano utapokuwa rais, unataka kujenga Zanzibar ya aina gani?
Kwanza ni kuleta maendeleo kwa wananchi wote. Na ili tulete maendeleo, maana yake ni kwamba lazima tukuze uchumi. Na ukuzwaji wa uchumi una watu wengi ambao wanatakiwa washiriki. Kwa maana hiyo, ukiacha fursa na mazingira mazuri yatakayowekwa na serikali, wananchi lazima washiriki na wajitume na wahakikishe kwamba wanafanya kazi ili kuweza kubadilisha maisha yao wao. Lakini kuna swala la miundombinu ambayo lazima iwekwe kwa ajili ya kukuza huo uchumi. Kuna swala la elimu kwa vijana na ambalo litawawezesha kufanya kazi zao kwa ufanisi zaidi. Kwa hiyo mimi Zanzibar ninayoiona, yani vision yangu ni kuweza kutengeneza uchumi utakaoweza kuwafikia wananchi moja kwa moja, kwamba kutakuwa kuna miundombinu wezeshi, kutakuwa kuna fursa wezeshi, ili hatimaye kila Mzanzibari aweze kuboresha maisha yake.
Umeahidi kuendeleza mambo mengi ambayo yamefanywa na viongozi waliopita, mambo mazuri. Ulizungumzia hivyo kule Dodoma. Ni mambo gani hasa ambayo unahisi kwamba haya yanastahiki hivi sasa kuendelezwa katika kipindi chako utapokuwa rais?
Kama nilivyosema ni kwamba awamu zote zimefanya mambo mazuri ambayo na bahati nzuri awamu zote zilikuwa ni za Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo serikali ya awamu ya 8 bila shaka lazima kwanza iendeleze yale mazuri yote. Kuna miradi ya maendeleo mingi ambayo iko katika hatua za utekelezaji haijakamilika. Ni muhimu kuhakikisha kwamba hiyo inakamilika badala ya kuanza mipya na kuiacha hiyo. Lakini vile vile uchumi umeendelea kukua mwaka hadi mwaka, ni kuanzia hapo kwenda mbele kuukuza zaidi. Kwa hiyo nachoweza kusema ni kwamba awamu ya 7 imefanya mambo ambayo kwa kweli lazima tuhakikishe kwamba yanafikia mwisho. Kuna miradi mingi ambayo inaendelea sasa hivi karibu 18 ambayo lazima isimamiwe vizuri, ikamilike, ili kutoka pale sasa inaweza ikaanzishwa miradi mipya.
Katika kule Dodoma wakati unapitishwa jina lako, Rais Magufuli alifurahi sana na akaahidi atakupa msaada wa hali ya juu, atakusaidia sana. Ni msaada aina gani unatarajia kutoka kwake?
Misaada ni mingi. Unajua uchumi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano ni mkubwa kuliko uchumi wa Zanzibar. Kwa hiyo misaada ambayo inaweza ikatoka upande ule kuja kwetu sisi ni aina kadhaa. Ikiwemo misaada ya miradi ya maendeleo, lakini vile vile kuweka mazingira wezeshi kwa Zanzibar kuweza kunufaika na fursa ambazo Jamhuri ya Muungano inapata. Kama mnavyofahamu ni kwamba kuna baadhi ya mikopo mathalani huwa inadhaminiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano. Kwa hiyo kukiwa kuna mazingira wezeshi, basi Zanzibar itaweza kunufaika kwa mambo mbalimbali kupitia serikali ya Jamhuri.
Nini wito wako hasa kwa wananchi wa Zanzibar katika uchaguzi huu unaokaribia hivi sasa?
La kwanza nataka nirudie kauli yangu ninayoitoa mara kwa mara kwamba tushindane bila ya vurugu. Tushindane tukiwa na amani. Amani ni jambo muhimu sana. Tunaweza tukatofautiana kiitikadi, lakini lengo letu sote ni moja tu, nalo ni la kujenga nchi yetu. Kwa hiyo mimi ushauri wangu au tuseme napenda niwatake wananchi wa Zanzibar kwamba tuingie katika uchaguzi tukiwa sote tumedhamiria kuiendeleza amani tuliyokuwa nayo.
Tukiwa sote tuna lengo la kuijenga nchi yetu. Kwa hivyo tufanye kampeni za kistaarabu, tumalize kampeni, tupige kura kwa amani, na baada ya hapo tuijenge nchi yetu kwa ushirikiano.
Asante sana mheshimiwa.